Unaweza hata kuwa kwenye mahusiano na mwanaume sababu najua huyu simpendi, napenda tu hela zake. Ndio kila mwanamke kimuuliza sasa hii, unapenda nikuombee nini? Mwanaume wa aina gani? Mwenye hela. Wewe una ngapi? Za kwako ni ngapi wewe? Huwezi omba Mungu akupe mwanaume mwenye iko na hela na wewe ni mvivu. Kizazi hiki mwanangu akiende hivyo tena. Huwezi omba kila mwanamke anakuja kuombewa, unataka Mungu akupe mwanaume. Ndio, mwanaume wa gana mrefu mwenye hela. Kenye kanaomba mrefu, wewe mwenyewe mfupi. Sasa kama unaomba Mungu akupe mwanaume mwenye hela, wewe mwenyewe hauna hela, wewe mwenyewe mvivu sana. Inaomba uwe na zako za kidogo, maana mahali kuna kitu ndio Mungu huongezea kitu. Inaomba uwe na zako ndogo ili atakaye kuja alete neema ya uzalishaji. Lakini wewe unaambia Mungu akupe mwanaume mwenye hela na hauna lolote, mvivu, kucha ndefu tu, hakuna lolote. Na mara nyingi ukiona mwanamke anategemea tu hela ya mwanaume, ujue mume wake akifa, huyo mwanamke atakuwa kahaba. Jifanye haunielewi. Ujifanye haunielewi, utakielewa baadaye. Mwanamke ambaye anategemea hela ya mume wake tu ndio kila kitu. Ni aibu. Ikiwa aibu unaanza ambia mume wako hadi hela ya chumvi imeisha. Ni aibu. Luku inaisha kila wakati unamwambia mume wako hela ya luku imeisha. Hapana, ni aibu. Aibu, nakwambia ukweli. Mtu asikudanganya ati ukiolewa mume ndio kila kitu. Vya zamani hivyo umepitwa na wakati. Vya zamani ndugu, vilikuwa vya zamani. Havipo, havipo. Eti ukiolewa tu mwanaume ndio kila kitu. Chakula mwanaume, hela ya saluni mwanaume, ukiwa ezi mwanaume, ukienda sokoni mwanaume, luku ikatika mwanaume, na vocha ya simu mwanaume. Utashangaa. Utashangaa, dunia itakushangaza. Siku nyingine utaenda chooni kujisaidia na uko unasema mwanaume. So umezoea kila kitu nani? Mwanaume. Unataka sinzia kabla upate usingizi? Mwanaume. Mimi napenda mwanamke ana uwezo wa uzalishaji, sio kuzaa watoto tu, kuzalisha uchumi. Sio kuzaa maneno maneno tu, uzalisha mzigo mwanangu. Dunia imebadilika, sio ile ya zamani. Hey. Hey, pesa mwanangu, Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Usije ukalete mdomo zani mdomo ni jawabu. Usije ukalete urembo. Warembo wangapi wako mitaani wanajiuza? Wanatafuta nini? Ingekuwa urembo ndio hela wasingejiuza. Ehe. Ingekuwa urembo ndio hela wasingejiuza kwenye internet na wanaweka mapaja nje. Urembo sio hela. Hela ni makaratasi yenye picha ya viongozi mwanangu. Ina uwezo ya kutolewa na inavuta mzigo mwingine. Hey. Wewe hujui kwamba mwanamke yote mwenye hela huheshimiwa na mume wake? Utaelewa baadaye. Haleluya. Ununuliwe kitanda, nunuliwe mattress. Hapana. Wacha mwanaume anunue kitanda na wewe weka mattress pale. Akikwambia shuka kitandani, nishuke na mattress yangu lale. Unaweza kabisa lianaume lenye sura ya kushitua watoto. Linapenda msichana mrembo sana. Unauliza msichana unapenda nini hapa? Sasa hela baba, hela. Nikaelewa kumbe hela hufunga macho. Haleluya. Haleluya. Naona mtu kabisa hana miguu, hana mikono, lakini anapendwa na msichana mrembo sana ambaye ni miss. Unajiuliza, Inakuwaje? Aliona nini hapa? Nini? Hela. Cheza na pesa ndugu. Tafuta hela, dunia itakuheshimu. Tafuta hela, hata mume wako atakuheshimu. Tafuta hela, hata kanisani pastor wako atakuheshimu, nakwambia. Sio masiara ninavyokuambia.
Hawamjui yake kwa lipstick. Wanamjua kwa wiki. Wiki ile mtu aliweka kwenye kichwa, kumbe wiki zinapishana bei. Siku moja naingia dukani nauliza hili wiki ni ngapi? Ili 12,000. Na hili hapa 120,000. Nini? Ni kichwa kile kile tu. Wiki usicheze nalo mwanangu. Ukiona Mungu mtu anajifunika kanga kichwani usifikiri masiara. Kaelewa kwamba hali ya hewa ni mbovu.
Kwani mwanamke ukiona mume wako hakuheshimu tena, wala hakuite mama wala baby wala hani, angalia pochi yako. Angalia nini? Angalia pochi yako ikoje. Unajifanya haunielewi. Unajikausha haunielewi, lakini unanielewa. Imeingia. Ninaona kisi imeingia. Angalia pochi yako. Ukiona mume wako anaanza kuita we mama Lukichwa, ujue mfuko umekataa. Mwanangu, acha nikwambie, roho ya umaskini kiingia nyumbani, watu wote wanakuwa na hasira. Mama anakasirika bana, nini unavimba vimba? Sina hela. Sina hela. Wewe unaona mwanaume anaenda shambani kulima shamba, anakuambia niko nalima shamba huku napalilia shamba, kumbe anakimbia majukumu. Anajua kuna mkate wa kila asubuhi. Sasa mama sababu anajua kuvumilia, anatafuta sehemu ya kuchoma miogo, ya kukaranga miogo, atafute miogo kidogo watoto wale. Sasa baba anakimbia mikate ya kila asubuhi, anaenda kijijini kulima shamba. Niendelee ama nimewauze? Akikosa hela nyumbani, na watu yes, yes, yes. Mama akicheka unaona bana, baby unacheka nini? Sasa unacheka na unajua unacheka nini? Niliona unacheka na mimi. Baba akikosa hela nyumbani, si anakuwa kama mtoto na anaanza shinda na kaputula. So mwanaume ni kichwa cha nyumba, na kichwa lazima kiwe na akili timamu. Lazima kichwa kifunction vizuri. Lakini kwa taarifa yako, kichwa hakifunction vizuri sana kama hamuna hela. Utanielewa baadaye. Kichwa hakiwezi function vizuri sana kama hakuna hela. Au vipi Joshua? Kichwa kikifunction kwa mwanaume ana hela, hata mwendo barabarani utaelewa. Mguu utakuwa unachelewa kuwasili chini. Ujue kichwa kina function na mfuko na function. Bwana asifiwe. Ukiona ndugu, dada, unafikisha miaka 25, bado kuna matumaini. Ukiona unafikisha miaka 27, ujue taa ya kijani inataka kuzimika. Ukiona 30 mwanangu, ujue taa ya njano imewaka, nyekundu inataka kuwaka. Ukiona 32, jua nyekundu tayari dada imewaka. Niendelee ama nimewauzi? Maana nikiwaficha ukweli mtawakiwa na mataa na hamtajua kamba yamewaka, kisha mwisho yanazima yote. Nyekundu inapozima ndio unaona matiti yanalala na hayajanyonyesha. Unatembea kama mbao inapelekwa kuweka kwenye bati. Halafu utajikuta unatembea vizuri kabisa kabisa kama Mchina amekataliwa na corona. Ujue taa nyekundu nayo imefanya nini?
Imezima. Ukiona tu hiyo miaka imepita mwanangu, weka tu, ukiona 32 imeipiga, piga alama hii ya kuuliza kwa herufi kubwa. Umeona alama ya kuuliza kwa herufi kubwa? Ndio hiyo. Mwanaume yeyote ambao unakuta una miaka 40 ama 37 na hauna mchumba ama una mchumba ambaye hauna matarajio, ujue taa nyekundu imefanya nini? Imewaka tayari. Na ukipiga 45 mwanaume na haujaoa, jua taa nyekundu inatazimika. Na ukipiga 45 mwanaume na hauna kiwanja wala nyumba, jua wingu jeusi linataka kukuangukia.